na kuweza kutengeneza biashara yenyewe. Kwa hiyo leo mimi niwepo nisiwepo, bado Forsage itaendelea. Kwa hiyo kitu ambacho tunaweza nikawaambia siku ya leo ni kwamba Forsage sio mali ya mtu. Forsage sio mali ya mtu. Forsage ni invention. Forsage ni uvumbuzi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anajitahidi kupambana na Forsage ni kwamba hupaswi kupambana na mtu, unapaswa kupambana na wewe kile kitu unachokifanya ili uweze ukawavutia watu wakabaki au wakafanya kile unachokifanya. Lakini ni kwamba mabadiliko yanapotokea huwezi ukapambana nayo. Nokia zamani ilikuwa inasumbua sana, lakini zikaja iPhone, zikaja Samsung. Ni kwamba Nokia sio kwamba walifanya kitu kibaya, ila tu ni kwamba basi teknolojia imeweza ikapita. Nilikuwa nawapa mfano wa Posta. Posta ilikuwa ni moja ya mashirika makubwa duniani, lakini Posta sasa hivi imekuja ikapotea kwa sababu teknolojia imekuja, email. Sasa wewe ukiwa ni mmiliki wa Posta au mfanyakazi wa Posta utagombana na email, utaanza kushambulia watu wanaotumia email kwamba sasa hivi mnasababisha watu hawaji kununua stamp. Ni kwamba watu wanafuata teknolojia. Kwa Posta kama Posta inatakiwa sasa na wewe upambane sasa, uangalie dunia inavyobadilika, ubadilishe miundombinu yako ili uweze ukawakipu wale wateja wako. Kwa hiyo dunia inabadilika. Sasa kutokana na hiki kitu ni kwamba tutatambua kwamba invention kama hizi au Forsage kama Forsage sio mali ya mtu yoyote, sio mali yangu, sio mali ya kiongozi yoyote, ni invention ambayo iwepo, mimi niifanye nisiifanye. Mmeona ina watu 1.6 million. Yaani mimi ni mmoja kati ya watu ambao katika hata watu ambao nimewaleta hawafiki 1000. Zaidi ya 1.6 milioni wamejitoa wapi? Wameenda wamepatikana huko duniani sehemu yoyote. Na Forsage ni moja ya smart contract, lakini kuna ma smart contract zaidi ya 30,000 yapo. Je, utapambana na zipi? Kwa hiyo sasa leo ni siku ambayo mimi nina raha kubwa sana kwa sababu tunaenda kupata mafundisho ya blockchain technology kutoka kwa guru, mtu ambaye anaheshimika sana, mtu ambaye ni lulu. Sisi tunafaidika sana uwepo wake, na wale wote ambao wanaukosa uwepo wake ni kwamba wanaumia kwa kukosa uwepo wake, kwa sababu ya namna ambavyo kajitoa sana kupata elimu, kajitoa sana kujifunza, na kajitoa sana kufundisha watu na kupeleka value, thamani katika maisha ya watu. Sasa kaipata knowledge na yeye yuko hapa kushare knowledge aliyoipata. Sasa siku ya Jumatatu huwa tunajifunza blockchain technology. Kwa nini tunajifunza blockchain technology na hatukimbilii moja kwa moja kwenda kuanza kujifunza Forsage, kujifunza sijui vitu vingine vyovyote? Ni kwamba blockchain technology ndiyo teknolojia mama ambayo ndani mwake sasa kuna project yetu ya Forsage. Yani blockchain technology ndo ni teknolojia ambapo matumizi au application ya blockchain ndio zile Forsage, ndio zile smart contract pamoja na matumizi mengine. Kwa hiyo sasa hatuwezi tukaanza kuangalia matumizi kabla hatujaielewa teknolojia mama. Ndio maana siku ya Jumatatu tunajifunza blockchain technology ili siku ya Jumanne tukisoma Forsage basi tuione Forsage imetokea wapi au iko wapi ndani ya blockchain technology. Kwa kiongozi wetu leo, siku ya leo atatufundisha blockchain, lakini atakuwa analenga kuonyesha, kuachia nafasi kwamba lengo kubwa la hii blockchain ni kujifunza Forsage ambayo ndo tunayoifanya Na kesho atakuja tena kiongozi mwingine atafanya. Mimi nitabakia hapa kama moderator, nitabakia hapa kama kuwakaribisha, kuangalia kuna chochote kinachofanyika, lakini naomba tusikilize leo, tusikilize kiongozi wetu ambaye kajifunza, yani ndo kajifunza, yani ana hata miezi mitatu amefikisha, lakini uone sasa ukubwa wa hii technology, namna ambavyo anaweza akamaster na kila kitu. Kwa hiyo kwa nderemo na vifijo, nikiwa nimewasha kamera zote, nikiwa niko nimejiandaa, nikiwa na notebook yangu iko hapa pamoja na kalamu yangu hapa, kupata lecture nzuri sana kutoka kwa kiongozi Mr. Juma. Mr. Juma, karibu sana sana sana. Huyu ni kiongozi mlezi wa timu ya More Than Conquerors. Leo More Than Conquerors wamepata faida kubwa sana kutoka kwake, lakini pia Forsage community yetu nzima imepata faida kubwa, sio tu community yetu bali Watanzania wengi sana ambao wameshakutana nao wameweza kupata kufaidika kwake, lakini mimi pia nafaidika sana kwa hekima yake, timu yake mnaona inavyofanya vizuri. Kwa hiyo basi mtaweza kujua ni kwa nini anafanikiwa, mnaweza mkajua kwa nini ni lulu, mtaweza kuona kwa nini watu wote wanamtamani, wanamgombania, wanafanya kila kitu kumpata. Sasa nyote hayo yote mtaweza kuyajua ndani ya dakika 50 mkimsikiliza. Kiongozi Juma, karibu sana. Naweza nikakufanya ukawa co-host na ukaweza kuanza kufanya presentation yako. Asante.
Okay, nashukuru sana kiongozi Goodluck kwa nafasi hii ambayo umenipatia siku ya leo, siku ya Jumatatu, mwanzoni kabisa mwa wiki. Natumai wote mnanisikia. Siwezi kusikia hapa kama mnanisikia. Mr. Goodluck, sio kama nasikika vizuri.
Kaka, unasikia vizuri sana live bila chenga.
Okay, nashukuru sana na nazungumza nikiwa niko kusini huku mwa Tanzania, kuna sehemu inaitwa Njombe. Kuna baridi sana huku. Niko Njombe na nafurahi, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo nimeweza kufika Njombe, na of course ni sehemu ambapo wakati nimehitimu elimu yangu chuo kikuu cha Dar es Salaam, appointment yangu ya kwanza ilikuwa ni Njombe, na nilikuja hapa Njombe High School. Kwa hiyo baada ya miaka mingi sana, miaka zaidi ya 13, nimeweza kurejea tena siku ya leo. I feel at home kwa sababu nishawahi kuwa hapa, na nashukuru kwa nafasi ambayo umenipa kiongozi Goodluck, na naomba sasa kwa pamoja tukajifunze elimu hii ambayo kama alivyoeleza Mr. Goodluck, sina muda mrefu sana katika hii tasnia, lakini kwa kutumia nafasi yangu ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu nimeweza kujifunza, na sasa natamani kila mtu aweze kupata kidogo ambacho ninacho. Najua Guru Goodluck yuko hapa na viongozi wengine, basi niwakaribishe nyote tukaweze kujifunza kuhusiana na hii teknolojia mama kabisa, teknolojia ya blockchain. So nitaenda kushare na naomba nikashare na nyie. Okay. Sharing naona kama inakataa Mr. Goodluck, au sione kama inaonekana vizuri. Mr. Goodluck?
Sharing inakuja.
Yes, sisi hapa tunakuona, naweza nikakuona hapa unaitafuta understanding blockchain.
Oh, okay. Vizuri, vizuri.
Kwa hiyo ni
Amazing. Hiyo ndio training ya leo. Tunaenda kujifunza leo understanding blockchain. Ni training moja very very powerful, na natumai tutaenda kujifunza kitu kikubwa kwa sababu haya material yameweza kuandaliwa kitaalam sana sana sana. Naomba co-host mnisaidie kuadmit watu ili niweze kuingia moja kwa moja katika kufundisha. So leo tunajifunza blockchain technology. Hii ni teknolojia mama ambayo ndiyo chimbuko la biashara kubwa ambayo tunaifanya. Kwa kabla hatujaingia katika kuichambua biashara ambayo tunaifanya, ni vyema tukachukua nafasi kuweza kujifunza Hii teknolojia mama ambayo ndio imepelekea tukaweza kufahamu kiini cha biashara ambayo tunaifanya. Kwa leo nitaenda kuwachambulia blockchain technology, lakini ningependa tuweze kuanza kabisa misingi ya mwanzo kuweza kujua tuko wapi. Maana tukishajua tuko wapi, tukajua tumetokea wapi mpaka kufika hapa tulipo, maana yake ni kwamba dunia imepita katika vipindi kadha wa kadha, imepita katika mapinduzi kadha wa kadha. Sasa tutaanza kujifunza through history kwamba mwanzoni kabisa kulikuwa na mapinduzi ya kwanza ya viwanda, First Industrial Revolution, na mapinduzi haya ya kwanza yalikuwa ni kipindi cha around mwaka 1760 katika karne ya 18 ndipo mapinduzi haya ya kwanza ya viwanda yalipotokea. Na tunasema kama kipindi hiki kabla ya mapinduzi ya haya ya kwanza ya viwanda, jamii ilikuwa jamii nyingi au sehemu kubwa ya jamii ilikuwa ni wakulima, lakini pia walikuwa wanaishi vijijini, na walikuwa ni kipindi hiki walikuwa wanatumia mkaa, wanatumia kuni, wanatumia zana za mikono kama nyenzo za kuweza kurahisisha ama kufanya kazi. Lakini pia ni kipindi ambacho walikuwa wanatumia wanyama mbalimbali kama punda, ng'ombe, mifugo mbalimbali katika kufanya kazi. Na wengi tumekuta kuna haya majembe ya kukokotwa na wanyama. Kwa kipindi hiki ni kipindi ambacho kwa asilimia kubwa jamii nyingi walikuwa wanatumia zana za namna hii, lakini pia uzalishaji ulikuwa ni mdogo kwa sababu teknolojia ilikuwa ndogo. Sasa haya mapinduzi ya kwanza yalivyokuja ni mapinduzi ambayo yalikuja kubadilisha hizi jamii. Jamii ambayo ilikuwa kwa kiasi kikubwa ni wakulima, basi waliweza ku take over na kuwa na viwanda. Viwanda vilianza katika kipindi hiki, tunasema semi processing industries. Kwa hiyo jamii ilianza kuendelea katika kipindi hiki cha mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Mashini mbalimbali ziliweza kutengenezwa, na mashine hizi zilikuwa ni kama tunavyoweza kuona katika picha hapa, zilikuwa ni mashine za namna hii. Hata viwanda vilikuwa ni viwanda vya namna hii. Kwa ni kipindi hiki ambapo tuliweza pia kuwa na viwanda vya kutengeneza nguo, tulikuwa na viwanda ambavyo vilikuwa vinachakata chuma, kwa sababu hapa ni baada ya uvumbuzi wa chuma. Kwa hiyo ndio kipindi ambacho tulikuwa na viwanda mbalimbali ambavyo teknolojia bado ilikuwa iko chini. Lakini pia tunasema ni kipindi ambacho kulianza kuwa na mawasiliano kwa kutumia mawasiliano ya masafa marefu, kwa sababu ndio kipindi ambacho kuligunduliwa telegraph. Kwa katika mapinduzi ya kwanza ya viwanda pia uzalishaji ulianza kuwa mkubwa kwa kiasi fulani ukilinganisha na kipindi hiki kabla ya haya mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Na mapinduzi haya yalichagizwa ama yaliweza kusababishwa, yaliweza kuchochewa kwa kiasi kikubwa na matumizi ya injini ambazo zilikuwa zinatumia mvuke, lakini pia na matumizi ya makaa ya mawe. Kwa ni kipindi hiki ambacho tunaweza kuona hata aina ya viwanda vilivyokuwepo, tunaweza tukaona aina ya magari ambayo yalikuwepo, yalikuwa ni yale ambayo yanatumia steam, yanatumia mvuke, lakini pia yale ambayo yalikuwa yanatumia makaa ya mawe. So uzalishaji ulianza katika kipindi hiki, viwanda vya kutengeneza nguo kama tunavyoweza kuona hapa, ndio kipindi hiki mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Lakini tunasema tena katika history, mapinduzi ya pili ya viwanda yalitokea baada ya karne hiyo, katika karne ya 19 around mwaka 1870 na kuendelea. Hiki ndio kipindi ambacho mapinduzi haya ya pili ya viwanda yalitokea. Sasa ni kipindi ambacho tayari kama tulivyoona kwenye mapinduzi ya kwanza, kulikuwa tayari na uvumbuzi wa chuma, tulikuwa na viwanda ambavyo vilikuwa vinatumia zana za kale zile za katika kufanya kazi. Lakini tumesema pia ni kipindi hiki ambapo tulikuwa injini zilikuwa zinatumia mvuke pamoja na makaa ya mawe. Ni kipindi ambacho kulianzishwa mawasiliano ya masafa marefu kupitia telegraph. Na tunasema katika kipindi hiki kwa sababu zana zilikuwa zimeimprove, zana za kufanyia kazi, kwa hiyo hata uzalishwaji kidogo ulikuwa ni wa hali ya kati. Kulikuwa na uzalishaji wa bidhaa ambao ulikuwa ni wakati. Sasa mapinduzi ya pili ya viwanda haya yalikuja kuongeza kuchochea uzalishwaji mkubwa sana, kwa sababu ni katika kipindi hiki ambapo tunaambiwa umeme uligunduliwa. Kina Thomas Edison Waliweza kuanza kutengeneza balbu kama hizi. Ni kipindi hiki ambacho mafuta yaliweza kugunduliwa na gesi. Kwa ni kipindi ambacho kulikuwa na mapinduzi makubwa sana. Mifumo mingi iliweza kubadilika, mifumo ya viwanda iliweza kubadilika kwa sababu sasa ni kipindi ambacho tunasema umeme umeshagunduliwa, mafuta na gesi vimeshagunduliwa, tunatumia simu za mkononi, sorry, zile simu za kukoroga, sio za mkononi, zile simu za kukoroga kama ambavyo tunaweza tukaona kwenye picha hapa. Unaweza ukaona picha ya mwisho kabisa huku kulia. Hizi ndo simu ambazo zilikuwepo, zile simu za kukoroga. Ukipiga simu kwanza unapiga kwa operator, operator anakuunganisha popote pale ambapo unataka kupiga. So ni kipindi hicho cha mapinduzi ya pili ya viwanda ambapo pia magari yaliweza kugunduliwa, meli, treni, ndege. Tunasema Wright Brothers, hawa ndio watu ambao waliweza kugundua ndege, walikuwa na ndoto ya kutengeneza ndege na kweli wakafanikisha. Na katika mapinduzi haya ya pili basi wakaanza kutengeneza ndege ndogo ambazo zilianza kuruka. Lakini tunasema ni kipindi ambacho kulikuwa na massive production, kulikuwa na uzalishaji mkubwa sana kwa sababu kulikuwa na sasa na viwanda, kulikuwa na improvement katika mashine, tulikuwa na improvement katika zana za uzalishaji, kwa pia hata uzalishaji ulikuwa mkubwa, na ndio kipindi ambacho majiji mengi yaliweza kukua, majiji makubwa makubwa ambayo ya nchi nyingi sana yaliweza kukua, especially nchi za Ulaya pamoja na Marekani yaliweza kukua katika kipindi hiki. Na maisha kwa ujumla yaliimprove kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya hizi zana ambazo zilikuwa zimekuwa improved. Na tunasema kwa sababu uzalishaji wa bidhaa ulikuwa ni mkubwa, kulikuwa na massive production, kwa hiyo hata bei za bidhaa ziliweza kushuka katika kipindi hiki kwa sababu uzalishaji wa bidhaa ulikuwa ni wa kiwango kikubwa sana. Kwa mapinduzi ya pili ya viwanda ni mapinduzi ambayo ni ya muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ni mapinduzi ambayo tulishuhudia vitu vingi sana vikiwa vinagunduliwa, mashine nyingi zikiwa zinafanya kazi. Lakini tunasema haya mapinduzi yalichagizwa kwa kiasi kikubwa na uvumbuzi wa umeme, lakini pia matumizi ya chuma. Lakini tunasema ni kipindi ambacho miundombinu ya usafiri iliweza kuimarika kwa kiasi kikubwa. Ndio kipindi ambapo tunaona sasa tunakuwa na ndege, ni kipindi ambacho tulikuwa na meli ambazo sasa zinaanza kutumia injini ambazo zinatumia mafuta. Ni kipindi ambacho mawasiliano kwa ujumla yalikuwa ni mazuri kwa sababu sasa tunaweza kupiga simu, tuna umeme. Kwa ni mapinduzi ya pili ya viwanda ni mapinduzi ambayo yalipelekea maisha ya mwanadamu kuweza kuimprove kwa kiasi kikubwa sana. Yes, lakini pia sasa tunaingia katika mapinduzi ya tatu ya viwanda. Na haya mapinduzi ya tatu ya viwanda tunasema haya ni sio ya muda mrefu sana. Ni takriban miaka kama miaka 50 hivi tuseme. Ni kipindi tu kifupi tangu haya mapinduzi ya tatu ya viwanda yameweza kutokea around mwaka 1970. Kipindi hiki tunasema ni kipindi ambacho kulikuwa na uvumbuzi mbalimbali, na ni kipindi ambacho tunasema iliweza kutransform matumizi makubwa sana ya kutumia nguvu, ya kutumia vibarua. Sasa hiki kipindi kwa sababu kulikuwa na mashini sasa zinafanya kazi, lakini tunasema ni kipindi ambacho mawasiliano yalikuwa yameimprove kwa kiasi kikubwa, kama tulivyoweza kuona hapo kabla kwamba tulikuwa na simu za mkononi, sorry, sio za mkononi, mnisamehe kidogo, simu hizi za kukoroga. Lakini sasa katika mapinduzi haya ya tatu ya viwanda, hiki ni kipindi ambacho tumeweza kushuhudia mabadiliko makubwa sana. Tumeweza kushuhudia kompyuta zikiwa zinagunduliwa, lakini pia ni kipindi ambacho tumeweza kuona internet ikiwa ina take over. Mawasiliano sasa yanakuwa ni ya kiwango kikubwa. Ni kipindi ambacho tuna digital production, ni kipindi ambacho pia matumizi sasa hata ya simu za mkononi, tunaanza kutumia simu za mkononi ambazo mwanzoni zilikuwa hazitumii, zilikuwa hazina internet, zilikuwa tu ni mawasiliano. Tunasema ni zile simu ambazo zilikuwa haziwezi huwezi kutuma picha, huwezi kutuma vitu vya namna hiyo, huwezi kuingia mtandaoni. Lakini pia sasa baada ya ugunduzi wa kompyuta, baada ya ugunduzi wa internet, sasa ndio kipindi ambacho tumeona tunasema information is power. Ni mapinduzi ya tatu ya viwanda ambayo yamepelekea hata duniani tumeweza kuwa na vitu vingi sana. Sasa hivi mimi na wewe tunaweza kuonana hapa kwa sababu ya hii virtual communication. Right? Virtual communication, kwa sababu tunaweza tukaonana kwa kupitia internet version 1. Internet hii ambayo ni internet ya mawasiliano, tunasema internet version 1 ni internet of information.
Ni internet ya mawasiliano ambayo kama tunaweza kuona kupitia hii internet mimi na nyie tunaweza tukafanya mawasiliano ya namna hii. Lakini kupitia internet version 2 ni kipindi ambacho pia tunasema kwamba ni internet version 1 ni ile ambayo unavyokuwa unawasiliana na mtu, unavyokuwa unamtumia mtu kitu, unamtumia copy ya original ya kile ulichonacho. Ninavyokuwa nazungumza, hata hii sauti ninavyozungumza mimi ya kwangu ni original, nyewe mnapata copy huko, kwa sababu internet version 1 yenyewe inatuma copy ya original ya kile ambacho mtu anaituma anakuwa nacho. Kwa mfano unavyokuwa unatuma email, unaandika email unatuma, unabaki na original, basi unakuwa unatuma ile copy. Unavyomtumia mtu picha WhatsApp, maana yake ni kwamba unamtumia copy ya kile ambacho wewe unacho kwenye simu yako. Hiyo ni internet version 1. Na katika kipindi hiki cha mapinduzi ya tatu ya viwanda tumeweza kushuhudia mambo makubwa sana katika dunia yetu. Tumeweza kushuhudia watu wengi wakifanikiwa, matajiri wakubwa ambao wamejiingiza kupitia hii internet version 1 wameweza kufanya biashara za kisasa kwa sababu ya digital application. Lakini pia ni kipindi ambacho kili introduce sasa kuanza kutumia robots mbalimbali, kuweza kutumia automation, vitu ambavyo sasa vinaanza kujiendesha vyenyewe, Internet of Things, mashine mbalimbali ambazo sasa zinafanya kazi, zinakuwa programmed kwa sababu ya internet, zinakuwa programmed na zinaweza kujiendesha zenyewe, zinafanya kazi zenyewe. Kwa mapinduzi haya ya tatu tunasema yamechagizwa kwa kiasi kikubwa na uvumbuzi huu wa internet na digital applications, virtual communication kama hivi ambavyo tunawasiliana mimi na nyie, kwa sababu mapinduzi ya tatu ambayo yalikuja na internet version 1 tunasema ilikuwa ni mapinduzi ya mawasiliano, Internet of Information, na ndio sehemu ambayo sasa imeweza kuunganisha na mapinduzi ya nne ambayo tunayo kwa sasa hivi. Na sasa ukisikia mapinduzi ya nne ni nini? Mapinduzi ya nne ya viwanda ni kitu ambacho kinaitwa blockchain technology. Na hili ndio somo ambalo tunaenda kujifunza jioni ya leo. Tutajifunza kuhusu blockchain, maana ya blockchain ni nini, sifa za blockchain ni nini, matumizi ya blockchain ni nini. Hili ni eneo ambalo ni la muhimu sana kwa sisi kuweza kulifahamu ili kuweza kuiendesha biashara hii yetu kwa namna ambayo ni bora. So tutavipitia hivi vitu kwa undani ili tuweze kuona na kujifunza kwa kina maana ya blockchain ni nini, sifa zake ni zipi, matumizi ya blockchain ni kitu gani, ambapo sasa hapa tutaweza kufafanua kwa kina zaidi. Oh, karibuni sana. Sasa tukaende kudadavua na kudadavua kujua what is blockchain. Blockchain ni nini? Unavyosikia blockchain ni nini? Blockchain kwa maneno tu mepesi ni daftari la kidigitali ambalo linatumika katika kurekodi na kuhifadhi taarifa mbalimbali. Hili daftari linatumika katika kurekodi na kuhifadhi hizi taarifa kwa namna ambayo ni vigumu sana kwa mtu yoyote kuweza kuingilia ama kuliingilia hili daftari, kuweza kulidukua hili daftari. Kwa Kiingereza wanaita ni ledger, kama wale watu wa mahesabu wanafahamu ledger. This is a digital ledger. Kwa hiyo hili ni daftari tu kama daftari kama ledger ilivyokuwa ledger, daftari ambalo linatumika katika kuweka taarifa, kuandika taarifa mbalimbali na kuzihifadhi. Sasa hili ni la kidigitali, ni daftari la kidigitali ambalo lenyewe kazi yake kubwa ni kuweza kurekodi na kuhifadhi taarifa mbalimbali ama miamala mbalimbali kwa namna ambayo inakuwa ni vigumu sana kwa mtu yoyote kuweza kuliingilia ama kulidukua hili daftari la kidigitali. Na hapa tutaenda kujifunza ni kwa nini inaitwa blockchain. Inaitwa blockchain kwa sababu gani? Kwa jinsi ambavyo inarekodi hizi taarifa, inazirekodi katika blocks kama tunavyoweza kuona hapa, blocks. Kwa hii ni block. Na sasa hii block, kila block yoyote ile katika huu mfumo wa blockchain inakuwa na vitu ambavyo ni lazima kila block iwe navyo. Cha kwanza kabisa, ili iwe ikamilike kuwa block, ni lazima iwe na hash. Hash ni hii namba ya utambulisho, namba ya utambulisho wa block, ambao wengine wanasema hii ni kama fingerprint, kwa sababu hash moja haiwezi kufanana na hash nyingine. Kwa kila block lazima iwe na hash, lakini lazima iwe na data, iwe na taarifa kama tunavyoweza kuona. Lazima kila block iwe na taarifa. Kwa mfano hii hash ni hii hapa, hash ya hii block au namba ya utambulisho Block ya kwanza ni hii hapa juu, na inayofuatia sasa hapa hii ni data, ni taarifa ambazo zipo katika hiyo block. Na block pia inakuwa na previous hash, inakuwa na namba ya utambulisho wa block iliyotangulia. Kila block katika mfumo huu wa blockchain lazima iwe na namba ya utambulisho wa block iliyotangulia, isipokuwa tu katika ile block ya kwanza, ambayo hii block ya kwanza tunaita Genesis block, ambayo yenyewe ukiangalia kwa mfano katika mfano huu yenyewe previous hash ni 0 kwa sababu hii ndio block ya kwanza, kwa hiyo haina block ya kabla yake, haina previous block. Lakini kwa nini inaitwa blockchain? Ni kwa jinsi ambavyo sasa inahifadhi hizi taarifa katika hizi blocks, ambazo sasa kama tunasema blockchain ni kitabu ama ni daftari la kuhifadhi kumbukumbu, hizi blocks tunaweza tukazichukulia kama sasa hizi ni kurasa, kwamba ukurasa wa kwanza, ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu na kuendelea, hizi blocks, ama wengine wanasema sasa haya ni mafaili. Sasa inaitwa blockchain kwa jinsi ambavyo hizi blocks zinakuwa zimeungana. Kama nilivyowaambia kwamba block lazima iwe na hash ya hiyo block, kwamba taarifa zinahifadhiwa katika hilo daftari ama katika huo ukurasa. Baada ya ukurasa kuwa umejaa, unafungwa na namba ya utambulisho ambayo ndio hiyo ambayo inaitwa hash. Sasa baada ya block ya kwanza kuwa imeshafungwa baada ya muda, kwa mfano blockchain ya Bitcoin yenyewe ina kila baada ya dakika 10 inatengenezwa block moja linafungwa, baada ya dakika 10 block jingine linafunguliwa, linaingizwa data, linafungwa. Sasa hii block inavyokuwa imefungwa na kufunguliwa block nyingine, ukiangalia utakuta kwamba kuna ile hash of the previous data, lazima of the previous block utaikuta iko hapa, ambayo sasa hii ni namba ya utambulisho wa ile block ya iliyokuwa imetangulia. Ukiona namba hii hapa kwenye hii block ya kwanza utaikuta inapatikana katika hii block ya pili. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba kunakuwa na taarifa ambazo sasa inaonesha kwamba huu ukurasa wa kwanza umeweza kuunganishwa na ule ukurasa unaofuatia. Then taarifa zinakusanywa tena katika hili block, na baada ya taarifa kuwa zimejaa, hii block inafungwa na namba special ya utambulisho wa block ya pili, ambayo hii ndio hash ya block hii ya pili. Kwa tunavyoenda katika block ya tatu vile vile, maanake ni kwamba lazima hii namba ya utambulisho ya block ya pili inakuwa ipo katika block ya tatu hapa, kuweza kuonesha kwamba hii block zimeweza kuungana. Taarifa zinakusanywa katika hii block, then inafungwa na namba ya utambulisho, namba special ya utambulisho ambayo ni kama fingerprint, ambayo haifanani na namba ya block ya block nyingine yoyote ile. Kwa hiyo inakuwa ni namba special ambayo wengine tunasema ni kama fingerprint. Then block nyingine hivyo. Kwa huu mfumo unakuwa unaenda kwa namna hii. Ndio maana sasa inaitwa blockchain. Kama unavyoweza kuona hizi blocks ama hizi kurasa zimeweza kuunganishwa ukurasa mmoja na ukurasa unaofuata kwa ile namba ya hash. Sasa kwa jinsi ambavyo hili daftari linafanya kazi, ni vigumu hata mtu kujaribu kudukua. Ukijaribu kudukua labda hii block ya tatu hapa, maanake ni kwamba utasababisha hii data pia ziweze kubadilika, utasababisha pia na hii hash iweze kubadilika. Maanake ni kwamba hizi block zitakazofuata huku zote zitakuwa invalid, hazitasoma kwa sababu tayari ile hash imebadilika. Ile hash ambayo ilikuwepo na ambayo ilikuwa inaunganisha na block nyingine tayari itakuwa imeshabadilika. Kwa hiyo huu mfumo unasababisha iwe vigumu sana kwa mtu yeyote kuweza kudukua taarifa kutoka katika ile daftari la kidigitali. So kwa ufupi, hiyo ndio blockchain. Unavyosikia blockchain ni daftari la kidigitali. Kwa nini inaitwa blockchain? Ni kwa jinsi ambavyo ina rekodi hizi taarifa katika blocks, katika hizi kurasa, na pia unaona kabisa huu ni mnyororo. Ukurasa mmoja unakuwa umeunganishwa na ukurasa mwingine kutokana na ile namba ya utambulisho wa ukurasa uliokuwa umetangulia. Kwa kila block inakuwa na namba ya utambulisho ya ule ukurasa uliotangulia. Kwa hivi ndivyo huu mfumo unavyofanya kazi, na kama tunavyosema tangu Bitcoin imeanza kufanya kazi mwaka 2009 mpaka leo, maanake ni kwamba ule mfumo haujawahi kuzima. Ni mfumo ambao unaendelea, tunasema moyo wa Bitcoin haujawahi kuzima hata siku moja. Kila siku inaendelea kurekodi tangu ilipoanzishwa mpaka leo hii inazidi kurekodi. Sasa tunaomba tupitie tuone sifa mbalimbali za blockchain ni zipi hasa.
Sifa ya kwanza ya blockchain tunasema blockchain ni mfumo ambao ni decentralized. Decentralized kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba hakuna mtu wa kati, hakuna mtu ambaye anausimamia huu mfumo. Huu mfumo unajiendesha wenyewe kwa kutumia kompyuta za washiriki, kwamba hili daftari linakuwa limesambazwa katika hizi computer nodes za washiriki mbalimbali ambao wako katika huu mfumo wa blockchain husika, na zinakuwa ziko sehemu mbalimbali duniani, haziko sehemu moja. Kwa hiyo daftari halina central authority, hakuna mtu ambaye analisimamia isipokuwa linafanya kazi lenyewe kwa kutumia miundombinu ya kompyuta za washiriki au tunaziita computer nodes. Hizi ni nodes zinawasiliana zenyewe kwa zenyewe, na ndio maana tunasema kwamba mfumo wa blockchain ndani yake tunasema ni zero human factor. Hakuna mtu ambaye anaoperate katika huu mfumo isipokuwa ni kompyuta zenyewe zinakuwa zinawasiliana. Computer nodes zinakuwa zinawasiliana zenyewe. Kwa sifa ya kwanza ni kwamba blockchain ziko decentralized, na hapa kikubwa ambacho tunakiangalia, hizi ni blockchain zile ambazo ni public, sio zile ambazo ni private, zile public blockchain ambazo sasa zinatoa nafasi kwa watu mbalimbali. Lakini sifa ya pili ya blockchain tunasema kwamba ni distributed ledger. Kwa maana gani? Kwamba hili daftari linakuwa lipo katika kila kompyuta washiriki katika ule mfumo, liko distributed katika kompyuta zote ambazo ziko kwenye ule mfumo, isipokuwa zinakuwa distributed kwa watu wote. Na hata kama kukitokea mabadiliko, maana ni kwamba haya mabadiliko yanaweza kutumwa kwa wale washiriki wote, zile kompyuta za washiriki wote. Hata kama ni block mpya imeweza kuongezwa, maana sasa ni kwamba kompyuta zote za washiriki katika ule mfumo wa blockchain zinaweza kutumiwa ile taarifa katika kipindi cha sekunde chache. Kila computer node inakuwa ina taarifa. Kwa hiyo ile daftari haliko sehemu moja, isipokuwa linakuwa distributed kwa wale members wote, zile kompyuta zote za washiriki ambazo ziko katika ule mfumo wa blockchain. Sifa ya tatu tunasema ni consensus protocol. Tunasema mfumo wa blockchain ni trustless, kwa maana kwamba kwa hiyo taarifa inavyoingizwa katika mfumo, maana ni kwamba kompyuta zote lazima zipitie na kuhakikisha kwamba kile kilichotumwa ni sahihi, zote lazima ziweze kukubaliana. Nakumbuka mfano mmoja ambao ni rahisi kuweza kutumia, ingawa unaweza usiendane sana, ni kwa mfano pale unapokuwa unaingiza vocha kwenye simu yako, unaingiza zile namba, then unagusa okay. Alafu je, hii vocha haijatumika? Je, hii vocha ina thamani kiasi gani? Sasa ni kompyuta zinakuwa zinafanya kazi, na katika ule mfumo mojawapo ya kompyuta ikipata jibu kwamba okay, vocha iliyoingizwa hapa ni sahihi kabisa, ni vocha labda ya $10 na haijatumika. Sasa yenyewe inatoa jibu kwamba okay, hii vocha mimi nimeshaipitia iko sahihi. Hii taarifa inatumwa kwenye kompyuta zote katika ule mfumo. Sasa zile kompyuta zina verify, zinapitia kuhakiki kama je ni kweli, na zinapokubaliana na yale majibu, maanake sasa ile vocha inakuwa inaingizwa katika simu yako ya mkononi. Kwa hata huu mfumo wa blockchain, the way ambavyo unavyofanya kazi, maanake ni kwamba ni lazima hizi kompyuta zinajiridhisha zote, ndio maana tunasema zinafanya proof of work, zinahakiki ile miamala mmoja baada ya mwingine, zinahakiki, na mojawapo katika hizi kompyuta ambayo inapata jibu baada ya kuwa imefanya uhakiki, maanake ni kwamba inazitaarifu kompyuta nyingine, na zenyewe zile kompyuta nyingine sasa zina verify na kufikia makubaliano kwamba kweli kompyuta mojawapo kile ilichokipata ni sahihi, na nyingine zote zinapitia. Kwa zote zinapitia na kukubaliana. So endapo mojawapo labda ya kompyuta ikapitia ikaona kwamba hiki kitu sio sahihi, basi zile kompyuta pia zinaangalia, je, hii kompyuta ambayo imeona hiki kitu sio sahihi ni kweli? Kwa kama ile data ambayo imeingizwa sio sahihi, maanake ni kwamba haitakubalika, haitapitishwa. Kwa kama ni muamala ulikuwa umefanyika, basi maanake ni kwamba hautaweza hautaweza kukamilika. Kwa hizi kompyuta zinafanya kazi na kufikia makubaliano, ndipo muamala ama ndio taarifa zinaweza kuingizwa katika blocks. Kwa lazima kuwe na consensus protocol. Lakini pia tunasema mfumo huu wa blockchain una sifa mojawapo ambayo inaitwa immutability. Immutability maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba taarifa yoyote ambayo ikishaingizwa katika mfumo wa blockchain huwezi kuibadilisha kwa namna yoyote. Ikishaingizwa katika mfumo wa blockchain, maana yake ni kwamba hii taarifa inabakia jinsi ilivyo, hakuna namna, hata kama umeikosea. Ndio maana nasema maneno mengine ya immutability ni kama vile changeless, unchangeable, invariable, inflexible, unalterable, constant, permanent, unchanging, enduring. Maana yake ni kwamba ukishaingiza kitu chochote katika huu mfumo wa blockchain, hakuna namna tena ambapo unaweza ukabadilisha. Huwezi kumanipulate, huwezi kubadilisha chochote. Labda kama umekosea, maana yake ni kwamba itakubidi sasa uweze kufanya muamala mwingine na kuonesha kwamba kila ulichokuwa umekifanya awali hakikuwa sahihi. Sasa hiki ambacho umekifanya ndio sahihi kwa wakati huu. Kwa na hii ni sifa kubwa sana, immutability. Maana yake ni kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akabadilisha, na ndio maana hata tutakavyozidi kwenda huko mbele kuingia katika mfumo wetu wa Forsage, utagundua kwamba hata ile smart contract ya Forsage ni immutable. Hakuna mtu ambaye anaweza akaibadilisha. Hata wale waliotengeneza hawawezi kuibadilisha, maana yake ikishaingizwa katika mfumo wa blockchain, maana yake ni kwamba ina run autonomously, inajiendesha sasa kupitia ile miundombinu ya kwenye blockchain. So immutability ni sifa kubwa sana ya kwenye blockchain ambayo sasa inatuonesha kwamba pia ni vigumu mtu kuweza kuhack au kuweza kudukua mfumo wa blockchain na kubadilisha taarifa, ni kitu ambacho kinakuwa hakiwezekani. Lakini sifa nyingine tunasema blockchain, especially hizi ambazo ni public blockchain, ni open source. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba huu mfumo wa blockchain unatoa nafasi kwa watu mbalimbali kuweza kuingia na kuangalia. Unaweza ukaview, ni public, maana yake ni kwamba mtu yeyote ana nafasi ya kuweza kuingia katika mfumo huu, lakini mtu yeyote anaweza akaview taarifa mbalimbali ambazo ziko katika daftari hili la kidijitali. Unaweza ukakopi, unaweza ukajifunza kupitia hizo taarifa ambazo ziko huko kwenye blockchain. Unaweza ukashare zile taarifa ambazo ziko pale, kila kitu kiko wazi. Lakini tunaposema kwamba pia ni open source, maana yake ni kwamba mfumo huu wa blockchain unaruhusu tunasema wale wabunifu wanaweza kutengeneza program mbalimbali na kuziweka katika mfumo wa blockchain. Program mbalimbali hizi ambazo sasa ndo tunaziita smart contracts. Ni open source kwa maana ya kwamba unaruhusu wale wabunifu, wale developers kuweza kutengeneza program mbalimbali na wakaziweka katika hizi blockchain na zikaweza kufanya kazi, zikaweza kuoperate kwa kutumia ile miundombinu ambayo iko ndani ya blockchain. So, na hii ni sifa kubwa sana kwa sasa hivi tunaangalia blockchain nyingi, especially blockchain kama Ethereum, blockchain kama ya Smart Chain zinaruhusu, Binance Smart Chain zinaruhusu wabunifu kuweza kutengeneza smart contracts na wakaziweka katika blockchain na zikaweza kufanya kazi. Kwa hii ni sifa kubwa sana. Mtu yeyote mwenye ubunifu huo, hata mimi na wewe, ama kama wewe ni mbunifu, unaweza pia ukatengeneza ile smart contract ukaingiza katika mfumo wa blockchain na ikaweza kufanya kazi. Kwa ni mfumo ambao uko wazi, tunasema ni open source, kwa maana kwamba ni teknolojia ambayo inaruhusu mtu yeyote mwenye ubunifu kuweza sasa kuingia katika blockchain na kuitumia ile platform katika kufanya vitu mbalimbali. Na ndio maana hata sisi tunaweza kuingia katika blockchain na kuview miamala mbalimbali. Unaweza ukashuka ukaview miamala mbalimbali, unaweza ukakopi hata zile baadhi ya codes ukazitumia, kwa sababu kila kitu kinakuwa kiko wazi, ni public, mtu yote anaweza akatumia. Ni ugunduzi ambao haumilikiwi na mtu yoyote, especially tunasema hizi blockchain ambazo ni public, ambazo mtu yeyote anaweza akaingia akafanya chochote, isipokuwa tu huwezi kubadilisha, huwezi kudukua, huwezi kufanya kitu kingine chochote. Okay. Sifa nyingine ya blockchain tunasema kwamba transaction au ile miamala ambayo inafanyika katika mfumo wa blockchain ni kati ya mtu na mtu. Ni miamala, kwa mfano unavyokuwa unamtumia mtu fedha, maana ni kwamba huhitaji kwenda kwa wakala, unatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Hii ni sifa kubwa. Hata kama ungekuwa unatuma kiasi gani cha fedha, mtu yuko sehemu yoyote duniani, basi ni kwamba huhitaji kwenda kwa mtu wakati, bali ni peer to peer, ni kati ya mtu na mtu.
Lakini tunasema blockchain ni mfumo ambao uko salama sana. Na tunasema usalama wa blockchain unatokana na nini? Usalama huu unatokana kwanza na ile hash, the way zile blocks, the way ambavyo mfumo unavyorekodi zile taarifa na kuziweka katika blocks na kuziwekea zile fingerprint, kuweka ile hash, inakuwa ni vigumu sana mtu yote kuweza kudukua. Lakini pia unakuwa ni salama kwa sababu gani? Kwa sababu taarifa zinakuwa ziko distributed kwa kompyuta washiriki nyingi, kwa taarifa zinakuwa ziko kwa watu wengi. Ni tofauti na mifumo kama ya database ambayo inakuwa ni centralized, ambayo mtu anaweza akahaki ule mfumo na ama mfumo unaweza ukacollapse na kila kitu kikapotea, data zote zikapotea. Lakini huu mfumo wa blockchain, kwa sababu lile daftari linakuwa limetumwa kwa kila member, kila mtu ambaye anashiriki katika ule mfumo, basi tunasema kwamba inakuwa ni salama. Lakini pia inakuwa ni salama kwa sababu ya ile proof of work, kwamba ile daftari inapokuwa inafanya kazi, basi lazima zile nodes, computer nodes ziweze kujiridhisha. Kwa hata ukitaka kuhack, maana ni kwamba itabidi sasa uhaki zile blocks zote, uhaki kompyuta za washiriki wote, kwa inakuwa ni vigumu sana. Tunasema ni mfumo ambao uko salama sana. Lakini pia tunasema mfumo huu uko wazi, ile miamala unaweza ukaingia katika ile miamala, unaweza ukaview, unaweza ukafanya chochote, isipokuwa tu huwezi kubadilisha ile miamala. Tunasema blockchain, of course tunazungumzia blockchain ambazo ni public kama vile blockchain ya Bitcoin, kama vile blockchain ya Ethereum, blockchain ya Binance Smart Chain na blockchain nyingi ambazo ziko public. Pia mfumo huu maana yake ni kwamba miamala yake unaifanya kwa haraka, ni kitendo cha sekunde. Unavyokuwa unamtumia mtu pesa, unavyomtumia mtu cryptocurrency, ni kitu cha muda mfupi sana, sekunde chache tu anakuwa tayari amekwisha kuzipokea katika wallet yake. Lakini pia gharama zake ni ndogo, Unaangalia zile fee unavyokuwa unatuma zile cryptocurrency, basi fee zake zinakuwa ni ndogo ndogo sana, ni gharama kidogo sana ukilinganisha na mifumo hii ambayo tunatumia kwa sasa. Yes, lakini tumesema kwamba ni mfumo ambao of course uko enhanced, enhanced security, unakuwa ni mfumo ambao ni salama, mfumo ambao ni salama sana. Kwa hizo ni baadhi tu ya sifa za blockchain. Of course sifa ziko nyingi, lakini hizo ni baadhi ambazo tumeweza kuziandaa. Na sasa naomba tuangalie matumizi mbalimbali ya blockchain. Matumizi yako mengi, lakini hatutaweza kupitia yote. Tumizi la kwanza kabisa la blockchain, na hata mtu wa kwanza kuweza kuunda ile blockchain ya kwanza ambaye anafahamika kwa jina la Satoshi Nakamoto, si ni mtu mmoja ama ni kundi la watu haijulikani, kwa sababu baada ya kuwa wameshafanya uvumbuzi wao, basi waliweza kutuma ile white paper kwenye mtandao kwa jina la Satoshi Nakamoto. Basi tumizi la kwanza kabisa la blockchain ilikuwa ni kutengeneza hizi fedha mtandao, yani cryptocurrency. Na kama tunavyofahamu, sarafu ya kwanza ya mtandao Bitcoin ambayo iliweza kutengenezwa na kuanza kutumika mwaka 2009 mpaka sasa. Kwa hiyo ndio ilikuwa tumizi la kwanza kabisa la blockchain kuweza kutengeneza sarafu mtandao. Kwa sababu gani? Tunasema kwamba internet version 1, ile internet of information, ilikuwa ni vigumu kuweza kutengeneza hizi sarafu mtandao, kwa sababu kama nilivyokuwa nimeeleza awali kwamba unavyokuwa unaitumia internet version 1 unatuma copy ya original ambayo unabaki nayo wewe. Sasa ni vigumu kuweza kutuma vitu vya thamani. Hii blockchain ama internet version 2 yenyewe inaruhusu kuweza kutuma vitu vya thamani, na ndio maana wengi wanaita ni internet of value, internet version 2 ama internet of value. Kwa sababu gani? So ni internet ambayo imewezesha kuweza kutuma vitu vya thamani kama fedha, kuweza kutuma vitu ambavyo ukituma basi unatuma original, huwezi kutuma copy, hautumi tena copy kama kwenye internet version 1. Kwa hiyo tumizi la kwanza kabisa la blockchain ni cryptocurrency, na cryptocurrency ziko nyingi sana. Sasa hivi nilikuwa naangalia kwenye mtandao, cryptocurrency ziko sarafu zaidi ya 12,000 sasa hivi ambazo tayari wabunifu wameshazitengeneza na ziko katika mzunguko. Tumizi la pili la blockchain ni smart contracts. Sasa smart contracts kama ambavyo nilikuwa nimeeleza awali, tunasema hizi ni program ambazo sasa wale wabunifu wanatengeneza program mbalimbali na kuziweka katika blockchain. Program kama Forsage, tunasema hizi ni smart contracts ambazo zimetengenezwa na wabunifu na zikaingizwa katika mfumo wa blockchain. Sasa zinafanya kazi kwa kutumia miundombinu ya blockchain.
Na ndio maana hizi smart contract na zenyewe basi zinakuwa na zile qualities za kwenye blockchain, kwa maana zenyewe zinakuwa ni distributed na zenyewe zinakuwa immutable. Ndio maana huwezi kubadilisha chochote, huwezi kubadilisha zile codes, huwezi kubadilisha chochote katika smart contract kwa sababu na zenyewe zinakuwa zina acquire zile sifa za kwenye blockchain. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa sasa hivi wabunifu wengi wameweza kutengeneza smart contract zinatumika katika maeneo mengi sana. Nilikuwa naangalia hata juzi taarifa ambayo ilikuwepo kwa hapa Tanzania, watu wa insurance wanataka kutumia blockchain kwa sababu ni sehemu ambayo ni nzuri sana. Na kwa nini? Kwa sababu ya ubunifu wa kutengeneza hizi smart contracts ambazo zinaweza kufanya kazi katika maeneo mbalimbali. Pia blockchain inaweza kutumika katika masuala mazima ya benki pamoja na mambo ya finance, capital markets, trade, finance, regulatory compliance and audit. Inazuia mambo ya money laundering, utakatishaji wa fedha. Lakini pia inatumika katika insurance kama ambavyo nimesema. Hata Tanzania nimeona kuna mijadala sasa hivi inaendelea kuweza kutumia insurance waweze kutumia blockchain kwa sababu na wenyewe wameweza kuona kabisa kwamba hii ni sehemu sahihi ya kuweza kutumia katika nchi yetu. So kuna mjadala kama huo unaendelea, lakini pia inatumika katika peer to peer transaction, ile miamala kati ya mtu na mtu. Upande wa biashara, supply chain management, lakini pia upande wa afya unaweza kuweka rekodi za wagonjwa, mtu anafanyiwa vipimo vinaingizwa katika mfumo wa blockchain. Kwa inakuwa ni vigumu mtu yeyote kuweza kubadilisha zile records ambazo zinakuwa zimewekwa katika ule mfumo wa blockchain. Lakini wale wanaofanya real estate, uwekezaji katika majengo, media, watu wa media pia wanaweza kutumia blockchain, energy, sehemu kadha wa kadha, ni sehemu nyingi sana blockchain inatumika. Tunasema hata pia katika upande wa serikali kuweza kutunza hizi rekodi mbalimbali, mambo ya utambuzi, identity management, kupiga kura. Yani kwa mfano upigaji kura tukitumia blockchain, maana yake ni kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akafanya uchakachuaji kwa sababu ni mfumo ambao huwezi kudukua, huwezi kubadilisha matokeo. Ni mfumo ambao dunia tunayokwenda huko, tunakokwenda mbele, vitu vingi sana vitaingizwa katika mfumo wa blockchain kwa sababu ni mfumo ambao haumwegemei mtu yeyote, ni mfumo ambao haumpendelei mtu yeyote. Kwa hiyo ni mfumo ambao unaweza ukafanya kazi katika maeneo mengi, katika financial management, accounting, record management, mambo ya cyber security, makampuni ambayo yanakuwa na data kubwa wanaweza wakatumia mfumo wa blockchain ili kuweza kurahisisha matumizi haya ya data. Okay, so hizi zilikuwa ni baadhi tu ya sifa za blockchain. Okay, so tumesema tumizi la kwanza ni cryptocurrency kama ambavyo tumeweza kuona hapo kabla, na ziko nyingi, cryptocurrency ziko nyingi sana ambazo tunasema kila blockchain inavyotengenezwa basi inakuwa na yenyewe inakuwa na cryptocurrency yake. Sasa hizi cryptocurrency baadhi ziko hapa kama Bitcoin, Ethereum, Binance, Cardano na nyingine nyingi sana. Na hizi tunasema ni digital currency kwa sababu ziko katika mfumo wa kidigitali, kwa maana kwamba huwezi kuishika na zinakuwa zinakaa katika vibebeo vya kidigitali. Na hizi cryptocurrency zina matumizi mengi kwa sababu tunasema ni fedha kama ilivyo fedha nyingine. Ndio maana hata baadhi ya nchi zinatumika hizi cryptocurrency pasipo kuhitaji kwenda kuibadilisha kwa namna yote ile, inatumika cryptocurrency hivyo hivyo jinsi ilivyo. Na watu wengi sasa hivi kadri tunavyozidi kwenda wanazidi kuelewa, wanazidi kufahamu matumizi makubwa ya hizi cryptocurrency. Na dunia tunayokwenda, believe me, ndani ya muda mfupi sana kila mtu atakuwa anatumia hizi cryptocurrency. Na sisi tuna bahati kubwa sana kwamba tumeweza kuifahamu hizi cryptocurrency na hizi digital asset. Tumeweza kuzifahamu katika kipindi ambacho ndo kwanza hii teknolojia watu wengi bado hawajaifahamu. Kwa sisi wote ambao tuko katika hii call tunapaswa kabisa kujipongeza na kujua kwamba tuko katika sehemu ambayo ni sahihi sana. Na hizi cryptocurrencies ulimwengu wote ndiko unakokwenda. Matajiri wakubwa wote wanajiingiza katika kununua hizi cryptocurrency. Sasa sisi kwa Tanzania tumepata nafasi ya kipekee sana. Tunashukuru viongozi wetu ambao wameweza kutupa huu mfumo ambao ni mzuri. Cha msingi ni kuelewa hizi cryptocurrency na matumizi yake, na tujue kwamba tuko katika sehemu sahihi. Hii platform ambayo tunayo ni platform ambayo ni sahihi, ambayo inaenda kutuvusha na kutufikisha katika mafanikio.
Binafsi naona kabisa, najiona hii ndio sehemu ambayo sisi wote ambao tumeamua kuichukua biashara in a serious way tunaenda kufanya mambo makubwa katika miaka michache ijayo, kwa sababu cryptocurrency ni fedha ambayo haimilikiwi na serikali. Serikali haicontrol kwa namna yoyote ile. Hakuna central authority ambayo inaisimamia hizi cryptocurrency. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba tutaweza kufanya biashara pasipo kupoteza fedha. Kwa tuko katika sehemu sahihi, kipindi sahihi. Tujue na tutenge muda kwa ajili ya kujifunza, tuweze kujua hizi cryptocurrency, tuweze kuzitumia, na najua zinaenda kutufikisha katika mafanikio makubwa sana. Kwa ufupi tu, blockchain kama nilivyokuwa nimeeleza, ni daftari la kidigitali ambalo lina rekodi taarifa kwa namna ambayo ni vigumu sana kwa mtu yeyote kuweza kuzidukua hizo taarifa. Lakini hili daftari maanake ni kwamba lenyewe halina mtu wakati ambaye analiendesha, isipokuwa linakuwa distributed katika computer nodes nyingi sana. Ni daftari ambalo linajiendesha lenyewe kwa kutumia mfumo wa kompyuta. Hakuna mtu ambaye anaendesha hili daftari. Linajiendesha lenyewe kwa kutumia mfumo wa kompyuta nyingi. Na lakini pia tumeweza kuona sifa mojawapo ya blockchain ni kwamba ni immutable, kwa maana ya kwamba huwezi kubadilisha chochote katika ule mfumo. Once taarifa zinapokuwa zimeingizwa katika mfumo wa blockchain, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akabadilisha zile data, zile taarifa. Kwa ni mfumo ambao ni sahihi. Lakini tunasema pia hili daftari linakuwa distributed. Tunasema is a distributed ledger. Kwa maana gani? Kwamba wale washiriki wote ambao wako katika ule mfumo wanakuwa wana the same, wanakuwa na taarifa ama na daftari lile lile. Na hata kama kukiwa na mabadiliko yanafanyika, maanake ni kwamba taarifa zinatumwa kwa wale washiriki wote. Kwa ni mfumo ambao ni sahihi na ni vizuri kuweza kujua mfumo huu wa blockchain na jinsi gani hizi smart contract ambazo zinaweza kutumika, kwa sababu tunasema blockchain ni open source, kwa maana ya kwamba inaruhusu wale wabunifu kuweza kutengeneza smart contract, na hizi smart contract zinasave vitu vingi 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 sana. Mojawapo ya vitu ambavyo vinaseviwa na smart contract ni kama vile tunavyoangalia smart contract ya Forsage ambayo inatupa sisi fursa kubwa kuweza kutengeneza kipato kikubwa sana. So guys, kwa leo mimi naomba niishie hapa. Nimeweza kutumia muda wangu vizuri na nashukuru sana kiongozi wangu Mr. Goodluck kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kushare siku ya leo kuhusiana na blockchain. Naamini kuna kitu tumejifunza guys, hata kama ni kidogo, lakini naamini kuna kitu ambacho tumekipata. So nashukuru sana kiongozi wangu, asante sana.
Aisee, kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa sababu kitu ambacho nimeona kimenivutia sana na kimenifurahisha. Yaani hata leo mkiniambia nistaafu kufundisha Forsage, basi ninaweza nikastaafu bila shida, kwa sababu kuna watu nyuma nimewaacha. Wakati nafundisha chuo, nilitengeneza vijana wengi sana ambao walikuwa wana mentality ambayo imekomaa, na hata nilipoacha kufundisha sasa, nimeacha vijana wengi sana nyuma ambao wako wanaendeleza project ambazo nilikuwa niko nafanya vizuri. Lakini katika kipindi cha muda mfupi, Juma amekuwa ana flow mule mule, yani ni mtu ambaye sema monkey see monkey do, anapitia mule mule, lakini anaweka yani anakuwa yeye, yani anakuwa yeye, yani anaweka uyeye katika ile presentation, afu anaienjoy, yani anakuwa very very natural, hakopi, yani hakopi, anikopi mimi wala amkopi Joseph wala amkopi Eva, yani yeye kaenda kapata knowledge, alafu yeye akajiexpress mwenyewe katika presentation, katika lugha rahisi sana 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 ambayo inaeleweka. Mimi pia nilimsikia last time nimemwona Eva anafundisha, alifundisha katika darasa lile la kina Moleka, nikamwambia hebu njoo ufundishe na huku. Nilipenda walivyo very attentive to details, yani wako kwenye details wanaenda. Sasa leo pia tumemwona sasa Juma naye amekuja Na kitu kingine manake hapa nitawaambia akina Joseph, akina nani, kwa kweli Achievers Academy ambayo ni kitengo cha Achievers International kinachohusika na masuala ya knowledge, masuala ya research, masuala ya training, masuala ya consultation. Kwa kweli tumepata hazina kubwa sana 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 ambayo imekuja leo katika kwa kupitia kiongozi Juma. Na nadhani sasa leo mmetambua ni kwa nini watu wengi wanamsifia, watu wengi wanamkubali, watu wengi wanampenda Juma, ni kwa sababu ya knowledge ambavyo anai embrace, anaikumbatia elimu, yani knowledge is power kwake. Kwa hiyo hiyo knowledge ndio inamfanya yeye na sasa hivi jinsi atakavyokuwa anaendelea atafika kwenye state of mind ambayo ukimtupa leo Canada, yani atasema nipeni mwezi mmoja tu, nipeni kompyuta, nipeni na internet, afu nipeni mwezi mmoja, utakuta ana timu likubwa huko Canada analifundisha kwa sababu ana knowledge. Yani ile knowledge ndio inakufanya. Mimi nikiwa hapa Dubai, vyeti vyangu vyote nilivyo navyo sivitumii kufundisha hapa, vipo kwenye kabati. Sio kwamba napinga swala la elimu, mimi na support sana elimu, ndio maana hata hii elimu ni elimu pia. Lakini nachotaka kusema ni kwamba ukiwa na elimu, hata kama ni elimu ya upishi, ichukue vizuri, ishikilie vizuri. Ukiwa unajifunza Forsage, shikilia vizuri. Elimu yoyote utakayopata nafasi kujifunza, iwe elimu itakusaidia wewe kuweza kuishi. Hapa mimi sina doubt tena yoyote na kiongozi Juma, na hiki kweli ameonyesha vizuri blockchain. Yani ameipiga katika historia zaidi hata ya mimi ambayo nimeandika. Yani mimi nimeandika hizo notes, lakini yeye alivyozipangilia, mimi mwenyewe nimejifunza. Yani mimi huwa ni mtu mmoja, yani ni mtu mmoja wa kukopi sana, yani wa kukopi yani vitu vizuri kutoka kwa wengine. Na kweli nimejifunza alivyoipangilia ile historia, akaipeleka akaipeleka, akaidrive, akamaliza, akaja internet version 1, version 2, akaipiga, akaweka katika staili yake. Kwa hiyo mimi nabakia kuwa mimi, Joseph anabakia kuwa Joseph, Eva anabakia kuwa Eva, Juma anabakia kuwa Juma. Na kesho tutaenda kumuona guru mwingine tena akija kuipiga Forsage. Kwa kifupi mmemuona kiongozi alivyoielezea blockchain technology, akawapelekea katika blockchain kuna sifa kwamba ni open source code. Open source code kwamba inaruhusu blockchain, inaruhusu application kutengenezwa juu yake. Kwa kuna walioitengeneza blockchain, lakini hiyo blockchain wameitengeneza, wameruhusu watu wengine. Kwa mimi na wewe na wataalamu wengine tunaweza tukatengeneza applications zetu na tukaziweka ndani ya blockchain na zikatumia miundombinu ya blockchain. Sasa moja ya applications ambazo zimetengenezwa ndani ya blockchain na zikatumia miundombinu ya blockchain ni Forsage. Kwa aliyeitengeneza Forsage hahusiani chochote na blockchain, ila kodi ambayo iko wazi inamruhusu mtu yoyote kutengeneza application. Na hata sisi Achievers tuna mpango wa kutengeneza smart contract yetu. Nadhani next year tukiwa tumemaliza hizi projects na tukiwa tuna hela ya kutosha na tukiwa na community, kwa sababu ukiwa na smart contract afu hauna community itakuwa maana yake sisi Achievers hii community hii itakuwa ndio community ya kwanza katika zile smart contract ambazo tutakuwepo nazo. Ni kwa sababu miundombinu inaruhusu. Kwa hiyo Juma amekuonyesha ni namna gani ambavyo hii blockchain haina mmiliki, kakuonyesha ni kompyuta zipo, nani ameziweka? Mtu yoyote anaweza akaziweka. Yaani mtu yoyote, wewe unaweza ukaenda ukainstall ile software, tayari umeshaingia katika ile network. Zile ndizo zinazo maintain ile network. Kwa hiyo hakuna watu. Ndio maana tunapoambia Forsage haina mmiliki, wewe ndio mmiliki, kwa sababu wewe ni mtumiaji. Maana yake ndipo unapokuwa unapata kile kitu kikubwa. Kwa hiyo sasa kiongozi atakaye kuja kufundisha kesho, na yeye ni surprise sasa kesho, surprise package, maana yake ataanzia alipoishia hapo kiongozi Juma, kwa kuonyesha kwamba ile open source code ya blockchain ya Ethereum, ya blockchain ya Tron, ya blockchain ya Binance Smart Chain imetuletea sisi Forsage. Na hii Forsage ndio ambayo tunaitumia na ndio tunaifanyia kazi.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapo sasa ataendelea sasa mule mule na kila kitu kitakuwa vizuri. Kwa mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hiki kitu nilichokiona. Sasa kwa sababu mimi hapa napaswa kwenda kwenye Zoom nyingine. Sasa hivi mimi nimeshampata Juma, naenda kutengeneza sasa timu mpya nyingine. Timu mpya nyingine. Kwa hiyo hii timu ya Achievers, hii Achievers Academy tayari umeona wako wananipigia simu, kiongozi vipi, mbona nani? Lakini ni kwamba kiongozi Joseph na ile linki nyingine sasa hivi atakuwa yuko upande mwingine akipiga Zoom ya Forsage. Lakini kesho tena tutaendelea na darasa letu. Baadaye nitakuwa na darasa la kina Moleka na watu wa Kings Family. Nadhani mmeweza mkaona More Than Conquerors walichofanya. Tunaomba na nyie muweze mkaleta watu wengi kwenye Achievers Academy. Watu wa Kings Family, leteni watu kwenye Achievers Academy ili tuweze tukapata watu wa kufundisha wengi sana, ili baada ya hapo tuweze kuwa decentralized. Baada yani hapa maana yake kila kitu kitaenda vizuri. Basi naomba niwatakie usiku mwema na Mungu awabariki sana. Kiongozi Juma, asante sana. Nadhani tutachati baadaye baadaye nikiwa nimemaliza meeting. Basi tuendelee kupiga kazi na kila kitu kitakuwa sawa sawa. Bye bye.